Unapoanza mwaka, tarehe 1 ya mwaka fulani, mwezi wa kwanza, ndipo kila taifa lina mipango yake. Hata wewe hapo una mipango yako, umeipanga kwa mwaka huu. Shetani kuzimu na vikosi vyake, naye amepanga mipango yake mipya. Wakati wewe unasherekea mwaka kuingia kwa namba, wakati wewe unasherekea umri wako kuongezeka, shetani yuko kuzimu anafurahi na vikosi vyake kwamba anafurahia unaanza mwaka mpya ili aanze vita mpya. Bwana Yesu asifiwe. Anafurahi kuanza vita mpya kwa ajili yako. Mwaka jana alikukosa kosa, lakini mwaka huu anasema shabaha yake haitakukosa. Kwa hiyo iko mipango inaendelea kuzimu juu ya afya yako. Mapepo yanapanga mipango yao juu ya huduma yako. Shetani anasema hapana, lazima mwaka huu aangamie. Tumemkosa mwaka jana, lazima mwaka huu aangamie. Biblia inasema wafalme wanatoka mwanzo wa mwaka kwenda vitani. Kila mfalme anataka kuimarisha mipaka yake, hataki kuingiliwa kwenye himaya yake, anataka kuimarisha mapato yake. Kwa hiyo lazima mwaka unapoanza apange vita kisawasawa, ili mwaka umalize akiwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mpya, safari mpya, vita mpya. Usifurahi kuanza mwaka mpendwa tu kwa kuongeza namba ya mwaka. Mwaka jana ilikuwa 2024, mwaka huu ni 2025. Haujui maisha yako yalipotelea wapi. Kuna watu wanatembea makanisani, lakini baba walikwisha fariki, lakini wao hawajui, kwa sababu hata maisha yao hawajui yako wapi. Adui alishakamata. Wewe wakati unapambana na hali unayoiona mbele yako, yeye anatangulia kukamata mwanzo wa mwaka kwenye kalenda mpya, kalenda ya kuzimu, jina lako lipo. Wamesema mwaka huu uchumba wako utavunjika. Inawezekana kabisa mashambulizi yaliyotengenezwa uchumba wako unaenda kuvunjika. Kaa chonjo mpendwa, sikiliza kwa makini. Mwaka jana ulitamani kuolewa lakini haikuwezekana. Sio kwa akili yako, sio kwa sababu wewe sio mzuri, hapana. Vita ilikuweko. Watu wanasema baraka zinapokuijilia kwa wingi ndipo na vita inapoongezeka juu yako. Natamani kuwa na gari mwaka huu, lakini Mungu anatazama ndani yako. Je, vita ulionayo utakapokuwa na gari utaweza kuipambana? Mungu anazuia usipate gari kwa sababu ya uhai wako. Na Mungu uzuri wake haangalii namba ya miaka yako. Angekuwa anaangalia miaka ya namba yako, Ibrahimu asingeenda kupata mtoto kwenye miaka ile. Lakini Mungu anaangalia kwamba anapoipanga kalenda mpya kwako, ndio saa yako ya kuinuka na kuangaza inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kwenye wokovu miaka 50, lakini bado hujaona matokeo ya wokovu wako. Mungu bado anaangalia, iko saa ataenda kuachilia miaka yako ya kuanza wokovu huo. Unasemaje? Wako watu wameokoka makanisani, wako makanisani lakini hawajawahi kuokoka wala hawajawahi kulipa gharama ya wokovu kwenye maisha yao. Unasema inawezekanaje? Kuokoka ni kujitoa sadaka. Kuokoka ni kujitoa dhabihu. Kuna gharama kuupata wokovu wa kweli. Wako watu wamekuja makanisani, hajawahi kukiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana na maisha yake, lakini yeye moyoni mwake kusema kweli anataka vile vitu Yesu alivyo navyo, lakini habari za kumtaka Yesu na vitu vyake hataki. Wanasema Yesu anaponya, anakuja kanisani anataka uponyaji, lakini habari za huyu Yesu hataki kusikia. Ulikwisha kuona mtu anakupenda, anapenda mali zako, lakini wewe hakupendi. Anasema natamani kuwa na gari kama yule jamaa, lakini yeye namchukia. Haiwezi kuwezekana hata siku moja ukapenda nilicho nacho, usiponipenda mimi ukakipata. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani, lakini mbele yetu tunayo vita kubwa, kwa maana tumevuka mwaka na vita imeanza upya.
Sifia ni kwamba wanaanza vita mpya na Yesu, wanaanza vita mpya na Mungu, wanatengeneza mipango yao, wanamkabidhi Mungu, wanatengeneza mambo yao, wanamkabidhi Mungu, kwa sababu wanajua nikitoboa mwezi wa kwanza nikaipigana hii vita nikaishinda, mwezi wa pili, wa tatu na wa nne na kuendelea, mimi bado ni mshindi tu. Napanga mipango inapangika, kila ninachokishika kwa mikono yangu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mpya, vita mpya, safari mpya. Tunaposafiri kwa usafiri wa kawaida, tuna kawaida ya kukata tiketi kwenye basi ya kwamba nitasafiri kutoka hapa saa fulani naelekea Dar es Salaam. Na unapokata tiketi lazima uwe na uhakika unafahamu eneo unalokwenda, na uwe na uhakika na gari ambalo ndilo umekata tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu makanisani wanapanda kwenye magari ya wokovu, lakini ndani yao hawana hata tiketi. Wapo tu. Hata hapo Nanenane ukienda, wako wasafiri hawana tiketi, wanasema mimi nitapanda tu, na kweli ndani ya basi yumo na hana tiketi. Tiketi yake haizungumzi anakaa siti namba ngapi. Yeye anafika anakaa kwenye kiti chochote, anatembea na wasiwasi safari nzima. Mara kondakta anapoanza kuitisha tiketi anakuwa na mashaka na wasiwasi. Na ndivyo ilivyo kwenye safari ya wokovu. Wako watu makanisani lakini hawajampokea Bwana kuwa, hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamekaa kwa mashaka kanisani kama watoto wa kambo. Miaka inaenda inarudi, hautoboi. Na hakuna saa utatoboa kama usiporudi nyuma ukaikagua tiketi yako ya kwamba je, basi nililopanda ni sawasawa, mahali nimekaa ndio siti yangu, safari ninayoenda ndio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Upo kanisani, ni mshirika, unatoa vizuri, unachangia michango vizuri, lakini kanisani kusema kweli wewe unazagaazagaa, hauna mwelekeo wowote. Mungu hawezi kuchukua utajiri wake akautupa kwa mtu ambaye hana mipango. Hawezi kuchukua baraka zake akaziweka kwa mtu aliyekaa kiasarasara. Lazima apeleke kwa watu wenye nguvu, maana Biblia inasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme. Haiwezekani akakuleta wewe wakati anakuona bado uko legelege. Sharti ujae nguvu ndio akupe nafasi ya kushinda vita ulionayo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa hata maaskari hawaaminiani. Wanapokuwa vitani, anamwangalia mwenzake kwa jicho sawa sawa, huyu jamaa asije akanisaliti, asije akaleta masiara tukapigwa. Wewe wakati uko kwenye target unaangalia mwenzako anateki cover nyuma yako, anahakiki usalama. Wewe uko kanisani unaishi kiholela holela tu, unawaamini washirika ulio nao kanisani ya kwamba watakubeba kwa maombi. Usiposimama mbele yako, usiposimama peke yako ukaomba, kuna saa unayemwamini akuombee, baada ya kukuombea anakunanga. Bwana Yesu asifiwe. Safari mpya, vita mpya. Wako watu wanahitaji ajira humu ndani, wako watu wanahitaji ndoa humu ndani, wako watu wanahitaji afya yao iimarike, wako watu wanahitaji kubarikiwa kwenye biashara zao, wako watu wanahitaji kupata thamani ya wokovu ndani yao ionekane kwa watu. Je, unafanikiwaje? Ni wakati ambao Mungu anakuja kusema na wewe ya kwamba iko vita ambayo lazima uipigane Januari hii, lazima uipigane.